Taarifa ya Kongamano la Uchumi la Dunia ya mwaka 2018 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa kuwa na uchumi jumuishi miongoni mwa nchi za Afrika zilizo kusini mwa Jangwa la Sahara. Tujipongeze katika hili. Na hali hiyo inatokana na ukweli kwamba Tanzania imefungua fursa za ujasiriamali ambapo kuna zaidi ya biashara milioni 3 zinazokuwepo kila mwaka ndani ya nchi. Mtandao wa miundombinu ya biashara, mtandao wa miundombinu ambazo zinajengwa sasa kama vile barabara ni mkubwa na unawezesha wananchi wengi kujishughulisha na shughuli za kiuchumi. Pia huduma za fedha jumuishi ni kigezo ambacho kimeiweka Tanzania mahali pazuri kwenye uchumi jumuishi, ambapo zaidi ya Watanzania milioni 30 wamekuwa wakifanya miamala mbalimbali ya fedha kupitia simu za mkononi na hivyo kuongeza huduma za fedha kufikia asilimia 65. Huduma za msingi za kijamii kama vile elimu na afya pamoja na kupungua kwa rushwa katika utoaji huduma za umma ni kigezo kingine kilichoifanya nchi yetu kupaa na kupata sifa kama ambavyo nimeieleza. Lengo la nchi yetu ni kuhakikisha kuwa uchumi unakuwa na unamgusa kila Mtanzania, hususani mwananchi wa kawaida kule chini. Kwa ni vyema sasa taasisi binafsi na serikali zote zikashiriki kuendelea kuhamasisha mpaka ngazi ya chini ili wananchi waweze kunufaika moja kwa moja. Na katika hili serikali inaamini kuwa uchumi wa viwanda ukiimarika, uchumi utakuwa kwa kasi kubwa na matokeo yake yataonekana waziwazi na kupanua wigo wa ajira.